Kullu yaumin Ashura, kila siku ni Ashura. Nini maana kila siku ni Ashura? Nini maana kila siku ni Muharram? Muharram ni vita kati ya mamlaka mbili, kati ya mamlaka ya kheri na mamlaka ya shari. Kwa hiyo kheri na shari vitaendelea, vitadumu mpaka siku ya Kiyama. Kullu yaumin Ashura. Ashura ni vita kati ya majeshi ya Mungu na majeshi ya shetani. Majeshi ya Mungu na majeshi ya shetani yataendelea kuwepo ila yaumil qiyama. Kullu yaumin Ashura. Wacha Mungu na waharibifu, wazinzi, walevi, watu wasiotambua Mungu, vita kati ya watu hawa wawili vitaendelea ila yaumil qiyama. Kullu yaumin Ashura. Kwa hiyo hakuna siku atakosekana Yazid. Kila zama kuna Yazid. Hata zama hizi yuko Yazid. Hata zama hizi yuko Yazid. Yazid ni nani wa zama hizi? Yazid wa zama hizi ni yule anayeua watoto, yule anayeua akina mama, yule anayeua wazee, yule anayeua watu wasiokuwa na hatia. Yule ndiyo Yazidi wa zama hizi. Na Husaini wa zama ni nani? Ni yule anayepambana kuhakikisha kwamba watoto hawauawi, akina mama wako salama na watu wote wanaishi vizuri. Kullu yaumin Ashura, kila siku ni Ashura, kila ardhi ni Karbala. Hapa duniani kote hakuna mahali kheri haipo na shari haipo. Kama ilivyokuwa Karbala, kulikuwa na majeshi mawili, jeshi la Hussein, jeshi la kheri, jeshi la Yazid, jeshi la shari. Na hivyo hivyo kila nchi, kila mtaa, kila kijiji wako watu wa kheri, hawa ni watu wa Hussein, kiongozi wao ni Hussein. Wako watu wa shari, kiongozi wao ni Yazid. Kila siku ni Ashura na kila ardhi ni Karbala. Na tukiitoa Karbala kwenye maisha yetu, tukiitoa Ashura kwenye maisha yetu, ndipo pale tunapofeli, ikawa tumechanganyikiwa, hatujui tufanye nini. Wallahu a'lam.